Kenya.
Na mwaka mmoja tangu hazina ya mkopo wa Hustler Fund ilipozinduliwa, Wakenya kutoka sehemu mbalimbali ya nchi wamelalamikia kiwango cha chini cha pesa ambazo wanaweza kukopa kutoka kwenye hazina hiyo. Wengine pia wamelalamikia kutoongezewa kiwango cha hela wanazoweza kukopa tangu walipoanza kukopa kutoka kwenye hazina hiyo. Haya yanajiri wakati Rais William Ruto akiahidi Wakenya kuwa kiwango hicho kitapandishwa kwa wanaokopa mara zaidi ya 10.
Hiyo pesa ya Hustler Fund iko sawa. Juu nikienda nichukue 500 kwa simu, nikilipa hiyo 500 ninapewa ngiri. Kwa hivyo inasaidia sana. Na hapo rais amesema leo ati ukiwa na ngiri moja unapewa mbili. Hiyo itakuwa inasaidia sana hata wakulima wadogo. Mama mboga ataenda achukue ngiri 10 aongeze biashara yake.
Kama ni kwamba unataka kupea mtu kitu ya kumsaidia, umpe pesa inamsaidia 500. Hata ukienda pale kwa hoteli unakula tu chakula unatoka, itakusaidia ni biashara gani? Hiyo alikuwa anatulipa kwenda kupanga laini.
Sasa mwaka mmoja mpaka tulaunch hii Hustler Fund. Kwanza mimi nilipewa shilingi 500. Shilingi 500 kusema kweli hakuna pahali inaweza kukupeleka. Haki, wangepatia watu kama shilingi 30,000 hivi, hao watu angalau waamke. Sisi mahasla, sisi tunaitwa mahasla. Tuamke sisi mahasla. Lakini sasa shilingi 500 itakuamsha wewe hasla? Itakuamsha? Hakuna pahali utaenda. Hiyo 500 utaikula kwanza, hiyo ni lunch na jioni.
Tunaona ni mashida zingine, kwa sababu hizo pesa hazipandi, hakuna kuongezeka, hakuna tuseme, lakini hata tukiangalia hizo pesa unatoaga na pesa zile za kutoa kwa M-Pesa.
Ndio hii inakufuata nyuma.
Sasa unaona kama unapata 470, unaona ni shida tu, kwa sababu hata hizo pesa zinakatwa.
Na wamenisifia mpaka 1100 na ninaweza lala njaa nikiwa na hiyo pesa. Hebu watuelezee vile wangetaka tutoe hiyo pesa yetu. Juu hiyo ni faida yangu yenye nimekopa na tayari mimi nimewalipa pesa yao.
Kusema ule ukweli, mimi nimejaribu kuchukua toka ianzishwe, nilipewa 700 na kutoka kipindi kile nimechukua some several times, nikichukua nikilipa, nikichukua nikilipa, na haijapanda, imebaki ile ile figure. So hata ni upuzi tu. Huyu jamaa alituchocha tu, yani alituzia, yani sidhani kama kuna msaada wote pale.
Hustler Fund ilinisaidia once. The time ilikuwa 5, 5, kwangu ilikuwa 500, then ikaongezewa ikaenda napata 1300, lakini kwa saa hii sijaiona, sijui ilienda wapi.
Huku hayo yakijiri, kamera za traffic zinatarajiwa kuwekwa sehemu 10 tofauti kote nchini miezi mitatu ijayo.